Mimi natoka.
Oh, afadhali Wema kaondoka. Musa, sasa umeshaachana na Wema na Wema ameshaondoka. Sasa nataka uoe mke mwingine. Wewe umefikia wapi katika hili swala?
Mama, mimi nimeachana na Wema.
Yuko wapi? Yuko wapi? Utamrudisha hapa? Na nishakwambia Wema simtaki. Najua nini? Siku zote nakwambia Wema simtaki.
Sasa Wema ana tatizo gani mama lakini?
He! Niseme mara ngapi mpaka unielewe?
Lakini mama,
Lakini nini?
unajua nataka nikwambie ukweli. Unajua Wema ndiye aliyenishawishi na aliyeleta msukumo kuwa mimi nikuchukueni nyinyi kutoka kijijini mje mjini muishi naye. Sasa leo ndio malipo mnayonipa hayo.
Ah, kama nayo unatusimanga sasa, si ndio? Ah. Yaani Wema ndio ametufanya sisi tuje hapa. Na Wema ndio amekushika wewe masikio.
Sijui kama
Tusiseme lolote, nisiwe na wazo lolote, nisitake lolote kwa sababu Wema yupo, si ndio?
mimi sijui kama nyinyi mtachukuliaje hilo swala.
Na tusimanga. Wema yeye ni nani atufanye sisi tuje hapa huku tutoke kijijini bila wewe mwenyewe kusema hilo? Ina maana wewe kumbe ulikuwa huna mpango na sisi, ndio?
Sijui mama mtachukuliaje, lakini mimi nafikiri Wema alikuwa ni mwanamke mzuri sana kwenu.
Mimi nimeshakwambia hivi, Wema simtaki. Sasa unaichukuliaje neno la kusema utafute mke mwingine au tukupatie mke mwingine uoe, lakini Wema simtaki? Kwani unielewi? Sisi tumeshapata mwanamke atakuja hapa, huyo ndo tunataka sisi akae ndani ya nyumba hii. Sasa utamtaka hutamtaka, kwa ridhaa yako.
Mimi sasa kwangu mama hiyo inakuwa ngumu.
Humtaki?
Wenyewe mtakavyoona.
Mwenzetu tumelishwa limbwata, unalimbwata. Umeweka kwenye chupa, kwenye koroboi.
Lakini mama, sawa. Mimi mtajua wenyewe mtakavyofanya.
Sasa sema ndio hapana. Na kama hapana, mimi sio mamako. Mtafute mamako atakayekubali yule mwanamke. Kwa nini? Miaka nenda miaka rudi, nasema neno moja na huelewi.
Sasa hizi hapa hivi.
Safi, kidogo vipi?
Nilikuwa na shida moja na bibi hapa. Bibi, vipi sasa kuhusu ile sabu ya Wema? Maana extra time yafu bado hadi sasa hivi hajaja.
Eh?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mwenye simu haipatikani.
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya.
Ah, kumbe uko hapa mke wangu. Ah, Musa, mimi kwanza natoka kidogo.
Wewe Baba Musa, kaa chini. Hivi Baba Musa, hili swala la kuambiwa sisi bila Wema, yeye ndo kafanya bidii kutuombea, tuseme katuombea, kafanya bidii tutoke shamba tuje mjini. Wewe unalionaje hilo? Bila yeye tusingekuja hapa.
Wewe umeyapataje ya mambo?
Musa
Kasema kama unavyosema hivi.
asema Musa, mimi nashangaa mna nini na huyu Wema, wakati kama sio Wema nyinyi msingekuja hapa. Ndio alifanya bidii mpaka nyinyi mkaja huku, katoa shamba kawaleta hapa mjini.
Musa anaweza kusema hivyo kweli Musa?
Ndio kasema
Musa huyu huyu.
Musa huyo huyo. Mimi nilikwambia kwamba Musa kachanganyikiwa, unakataa. Musa kachanganyikiwa, si bure.
Sasa mimi kama ikiwa hivyo kweli, kwanza nipate uhakika kwa sababu siamini.
Utamwona.
Musa anaweza kusema hivyo Musa?
Ndio kasema.
Mimi siamini. Siamini kabisa. Musa mwanangu kageuka nini sasa hivi?
Chezea wewe.
Kageukaje?
Kila siku nakwambia yule mwanamke sio mzuri. Mtoto wako kafikishwa mahali sasa afurukuti. Hana akili, hana anachofikiri, yeye wa kwake wa maana yule mwanamke. Kisha pia limbwata. Haelewi kitu.
Si kitu.
Kisha tafutwa mahali kawekwa, hawazi afikiri.
Nasema hakijaharibika kitu.
Haya.
Mimi ngoja nitoke, nirudi. Tukutane watu watatu, wewe, mimi na Musa. Sawa, anihakikishie. Wewe ngoja mimi nitoke.
Nakutegemea.
Umeshanielewa?
Nakutegemea tena.
Sasa kuna kitu kimoja.
Ndio.
Hivi yule mwanamke uliokuwa unamtaka wewe kishapatikana?
Na yupo, hebu kaa chini kwanza. Kaa chini.
Sara, Sara, hebu njoo. Huyu naye, hebu bwana njoo, mbona hivyo? Ah.
Mama nini? Abe mama.
Baba yako anauliza huyo msiti huyo tunamtaka sisi au mchumba huyo tunamtakia Musa amuoe. Tumeshampata.
Baba, mwanamke mzuri huyo.
Uzuri si hoja, mimi nataka ile roho yake nzuri.
Tofauti na Wema alotoka. Ni mzuri hatari.
Anamshinda Wema kwa wema wake.
We!
Wema mni.
Yaani tofauti mpaka tabia. Yaani yuko vizuri, mchangamfu. Sio kama Wema alikuwa slow slow slow. Akiongea anaongelea tumboni, yule akitoa anaitoa kabisa sauti. Mzuri hatari. Mzuri sana.
Wema.
Mama, mweleze kwanza baba.
Sawa, lakini sasa muangalie.
Baba anakuwa mbishi, yaani yule hamna kitu pale.
Lakini natoa tahadhari. Natoa tahadhari. Na mpeni msemo muushike. Tusipoteze alimasi, tutaokota chupa. Tutajuta. Tusije tukatupa alimasi tunaokota chupa. Msemo muushike huo. Nishamwambia mama yako tayari.
Baba, lakini yule ni chuma. Unajua chuma? Baba, kile chuma.
Haya. Kwani mimi nakataa kama chuma, kama si chuma ni chuma, lakini msemo huo muushike. Mimi kwanza nakataa.
Yaani kile akiingia humu ndani mpaka mwenyewe utafurahi.
Sawa kabisa, ndivyo sawa kabisa ndivyo tunavyotaka.
Yaani yuko vizuri.
Tutatupa alimasi tunaokota chupa.
Sasa kwa hiyo baba, nimpige picha nikuletee.
Ya nini?
Umuone.
Si chuma. Nikilete chuma tukione. Picha nini? Mimi nasema hivi, tumeshamaliza. Ngoja mimi nitoke, nikirudi. Nikirudi. Nataka nionane na Musa kama nilivyomwambia mamako na mimi na mamako tukae pamoja. Sawa?